Naam, moja ya kumbukumbu ambazo kama hazitosahaulika katika vichwa lakini pia katika midomo ya Young Africans ni kumbukumbu ya goli muhimu ambalo Young Africans walilipata dhidi ya Coastal Union katika mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Fahamika na inakumbukwa vyema, ilikuwa ni moja kati ya game tafu. Kabla ya mchezo kutamatika, mchezaji wa Coastal Union beki alipata kadi ya nyekundu kwa kumkamata Stephane Aziz Ki akiwa anaenda kushambulia. Of course mwamuzi akaamua iwe kadi nyekundu. So far speaking about that game, tunahamia pia katika kumbukumbu kwa sababu leo tunazungumzia ni Throwback Thursday, ni TBT. Tunarejelea katika matukio muhimu ambayo yalishawahi kutokea katika msimu uliopita, msimu wa 2023, of course 2024, lakini pia 2024, 2025. Ni nini hasa ambacho kilionekana? Ni so far ilikuwa ni nyakati ambazo kimsingi zilikuwa ni nyakati nzuri, zilikuwa ni nyakati ambazo Young Africans walifanya vizuri kwelikweli, na this time around tunazungumzia moja kati ya timu tishio barani Afrika, tunazungumzia moja kati ya timu tishio barani Afrika ikiwa na consistency nzuri ya performance, lakini pia ikiwa na of course uongozi nzuri katika safu ya uongozi, lakini pia safu ya technical bench na vitu vingine vingi. Ni timu ambayo imejikoki kwelikweli, ni timu ambayo imeamua kuleta taharuki na kuzalisha ubaya katika ligi ya Tanzania. Speaking about Young Africans, it's one among of the incredible football club, it's one among of the wonderful football club. Na anayezungumza hapa hivi sasa ni huyu ni sports journalist wa Young Africans, si mwingine ni Alwatan Abdulaziz akiwa anaelezea historia ya Young Africans kupitia kitabu hicho cha Young Africans Sports Club, club yetu, historia yetu, ndio cover ambalo linasomeka, ni title hiyo ya kitabu, kinapatikana kwa shilingi 10,000 tu kupitia Young App. Ukilipia basi unaweza kusoma kurasa.